Bwana Samu, kwa ukawa umewekwa kwenye lile pipa sasa.
Lile pipa sasa baba alikuwa anachemka. Nikapambaka sasa lile pipa linakuwaje hili? Baada ya kutumbukia mle ndani nimekaa mle mle. Nimekaa. Alafu ambacho kilichoendelea baadaye hapa sikuwa najua tena. Nimekaa kule, nimekaa. Afu then nimekaa baada ya kuwa nimetolewa sasa, baada ya kutoka kwenye lile pipa. Lile pipa jamaa akanihadisia sasa, akaniambia bwana hapo unajua umekaa siku ngapi? Nimekaa siku 7 kwenye pipa.
Kwenye pipa la maji. Ulikuwa unajisikiaje sasa, unaungua au huungui?
Au nikamwambia sikuungua tena baada ya kwenye, lakini hofu yangu ilifanya kwamba nijue kama nafanya naungua, lakini maji kwa kweli yanachemka. Baada ya kutolewa pale akasema inabidi ukae siku hizi siku 3.
Usikilizie pale.
Nisikilizie, siku 3 fanya chochote. Na uruhusiwi kuangalia mpira, uruhusiwi kuangalia siji Facebook, uruhusiwi kuangalia Instagram, uruhusiwi kufanya kitu chochote ninachokijua.
Yaani kama haupo duniani.
Yaani wewe upo kwenye dunia na usikilizi mziki, hakuna kuongea na simu. Yakaa siku 3 zile. Baada ya kutimia akaniambia sasa inabidi tuanze kutengeneza hata kibila. Kibila ni kitu ambacho kwamba kinachemshwa kwenye sufuria jungu kubwa au ile jungu la zamani ile inatoa la udongo udongo ile.
Chuo.
Ile jungu tunasema si chungu kwa Kiha tunasema inaga. Inaga ni kwa Kiha, inaga. Inaga sasa ikuze. Yaani kama muhange, yani kama mtungi. Ipo kama mtungi. Sasa ile inachemshwa maji. Ikishachemshwa maji natiwa dawa tena kama vile vile kwenye pipa vile vile, lakini sasa wewe wenyewe utumbukie. Unaona? Nikamwambia sasa ile hofu tena ikanijia tena. Unaambia kama fanya kama vile vile, akamwambia hii ni nyingine. Kaa pale, ikachukuliwa kinu ambacho kimetengenezwa bado kipa hakijatumika. Ikakaa kwenye kinu. Kile kinu chini wameweka dawa. Dawa sijajua ni dawa gani sasa.
Yaani kile unakaa kikiwa kimefunikwa
Kimefunikwa. Umeona? Sasa baadaye nilikuwa nimekaa pale. Nimekaa, akamekuja sasa mtaalamu mwenyewe. Kaja alivyokuja kaja amefunga funga vitu vyake nini. Amevaa nani na manyanga nyanga na manyimbo nyimbo yake le manyimbo nyimbo amepiga piga manyimbo nyimbo pale, amepiga piga nyimbo. Muda si punde wakaja wake zake na watu wengine ambao sijui atakuwa anajua ndio wagendanyi, tunasemaga wagendanyi wenzake sasa ambao wanakujifunza pale kwa nani utaalamu uganga. Piga piga minyanga nyanga pale, amepiga piga minyanga. Amefika paka sema tukio. Jungu lazidi kuchemka, akauliza hapa vipi maji ishachemka yeye? Ila ishachemka kabisa, imekuwa ya moto yeye. Inatia hofu, akaambia inatia ule ya moto kabisa imechemka. Njoo angalia mwenyewe, akasema kweli amechemka. Sasa akasema sasa kaleteni sasa vitu kule porini. Akatuma mti, kuna mti mmoja unaitwa mti unaitwa nini, mzima, ambao umetokana na hii hapa.
hiyo fimbo.
Hii fimbo mzima. Yeah. Baada ya kuleta ile fimbo nani ile zile nani ile majani yake, ndo akaanza kutumia sasa kunichapia. Chapa chapa chapa, anapiga kifuani, anapiga huku na nini. Lakini mara kwanza kabla ya kufanya hivi vyote anachukua anaweka hivi, anazungusha ile, anazungusha kile chungu nani ile, anazungusha mara tatu. Anazungusha, anazungusha tena. Anazungusha tena mpaka mara tatu. Baada ya hapo anachukua yeye anajichapa kwanza mwenyewe, anachukua anajipa maji ya moto kabisa, anazidi kuchochewa tu, yani hapa anazidi kuchochewa.
Chapa nao vile vile ya moto.
Anachapa yeye mwenyewe vile vile. Huwa anachapa tena, anachukua anachapa. Kaenda mwisho wa siku ndo akaanza kunichapa saa mimi. Piga kifua, nikapiga kwenye miguu, kapiga kichwani, kapiga kila sehemu. Hapo niko mtupu. Piga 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 piga. Baada akaambia tayari haya maji kayaoge, nikaenda nikaoga. Baada ya kuoga nikasema kapumzike, kwa sababu kazi zake zote ni za usiku, hafanyi kazi mchana.
Yaani mkishapiga hiyo usiku, mkimaliza kesho mchana mnapumzika.
Haya hakuna mnashinda mmelala. Baada hapo akaniambia sasa hapa tena kuna kazi, kuna dawa nyingine tena ambazo kesho. Baada ya kuwa nimemaliza ile kazi, akaniambia kesho unaamka na asubuhi utaanza na dawa ambayo ni ya kuoga kila baada, yani ikiwa saa 12 kamili alfajiri, sawa, unaoga. Saa 12:45 unaoga. Saa 1 kamili unaoga. Saa 1:45 unaoga. Saa 2 kamili unaoga. Hivyo hivyo mpaka masaa ambayo ulifika kama hivi, yani masaa 24 kama yani unafika mpaka tena kesho yake masaa 12 unafanya unapumzika. Kutwa nzima ni usiku, kutwa nzima, kutwa nzima na usiku tena yani usiku mzima unaoga tu dawa hiyo.
Kila baada ya dakika ngapi na
Yani kila baada, yani ukioga unaanza saa 12 kamili asubuhi 12 kamili alfajiri ile swala wanasali msikitini ile 12 kamili unaoga.
asubuhi.
Saa 12:45 Unaoga. Saa 1 kamili unaoga.
1:45
Na unaoga tena saa 1 tena 45 unaoga. Saa 2 kamili unaoga.
mpaka jioni.
Yaani mpaka ufike muda suri kama ule masaa 24 maana yake. Na hapo kote unafanya hivi, huongee na mtu yoyote hata huyu.
Uzunguke.
Nauli
Eneo ni kuoga.
ni kuoga tu, hauli na uongee na mtu. Dawa baada ya dawa. Piga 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 nikafaulu. Kwa sababu tayari sasa narudisha mwili wangu ulivyokuwa, matatizo yote yanatoka. Akaniambia sasa sikiliza. Tumeshamaliza hiyo masaa 24. Tunaenda kwenye kugawanyisha sasa siku. Saa 6 mchana unaoga. Dakika saa ngapi? Saa na nusu, saa 6:30 unaoga. Saa 6:40 unaoga. Saa 7 kamili unaoga. Mpaka tena masaa kama ile saa 6 tena mchana.
Yaani ukioga sasa mchana leo mpaka tena kesho mchana.
Mchana tena ule ule. Hauongei tena na mtu. Ikafika tena akaniambia umemaliza. Nikamwambia umefaulu vizuri. Anakuwa anaangalia akitoka pale anakupima kwenye kipimo chake, anaangalia kule huyo umeenda vizuri, akamwambia kweli imeenda vizuri.
Hapa umeenda vizuri.
Kutoka tena pale akaniambia hiyo tumeanza saa ngapi hiyo? Tunaenda kwenye saa, ilikuwa baada ya saa 6 tukaenda kwenye saa 10, 11.
Usiku mwingine
11 jioni. Mpaka tena 11 tena jioni, kila baada ya saa moja moja, 11, 12, 11 na saa 11 mpaka saa 12 unaoga. Saa 1 tena unaoga kamili. Saa 2 kamili unaoga. Saa 3 kamili unaoga. Saa 4 kamili unaoga mpaka tena muda ule ule ulianza saa 11. Ikaisha. Dozi ya kuoga tu hiyo. Na unaoga kwa maombi vile vile, unaomba mizimu nini na nini. Akaambia bado nioga siku 3, akaniambia hivi kinachotokea hii siku 4 kuna vitu vimetokea, utaniambia sasa. Kitakachotokea utaniambia. Kitakachotokea tena usiku, kitatokea tena jambo lolote kitokea usiku utaniambia tena vile vile. Sawa. Tukaenda tukagonga. Saa ikafika tena siku nyingine iliyofuata akaniambia tuanze saa ngapi? Saa 1. Saa 1 mpaka saa 1 tena asubuhi. Nikagonga tena vile vile lisali moja limoja. Nimepiga sasa naoga kwenye kichuguu sasa hiyo nyingine. Saa 1 ile mpaka saa 1 tena nyingine, alafu naogea ujua kichuguu. Imefika mida kama saa 8 hivi. Nikaona sasa maajabu yale ya nyoka wa ajabu kama amekuja pale. Sasa cha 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 cha. Sasa hii nini?
kwenye majani.
Kwenye kichuguu napanda usiku ya saa 8.
Usiku
Sasa nikakumbuka huyu aliniambia nisikimbie. Nikakumbuka na yale ambayo nishaona mara ya kwanza kule nani ya kwanza yule jamaa nani Makunduchi kukala majoka nini kuja pale, kumbe ndo amekuja nikaribisha. Na kwa na kwa ile nani mambo. Nikasema nikaenda kuoga, nikaoga, nikasema yaweze kunizuru tena. Sawa. Muda punde tena nikasikia cha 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 mwingine. Aka nikaoga basi ufika nani akasema anatokea nyuma mgongoni sasa. Nikaanza kwenye maombi tena, nikaanza kutoka tena kwenye maombi, anaanza kutoka sababu na wae hofu sasa. Kutoka tena mgongoni anakuja acha. Nikasikia anapita kwenye miguu cha ananigusa, nikatetemeka, nikakaza matako, nikakaza makalio, nikakaza apita nikasema
anakugusa. Mtoto jasiri kweli.
nikatulia pale pale, nikatulia kweli kweli yani.
Yaani anakutambaa kama pale nyoka.
Anatamba namsikia kabisa kwenye miguu.
Yaani mkubwa.
Ni mkubwa kweli. Nikampiga jicho ngaangalia hivi. Sasa mwezi ulikuwa na kwa sababu yeye aruhusu dawa kuoga ni zile kwa kisa. Ni muda wa usiku hapa kwa mwezi. Imepita pale papo ikaondoka, ikaondoka paka kimya. Muda punde nimeenda ikifika saa 9, nimeenda kuoga tena saa 9 kamili. Nikaona mbuzi anakuja kung'ata ng'ata majani ya pale. Mbuzi kachu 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 kachu.
Ni mbuzi wa mzee au maajabu kama maajabu.
Ni miujiza ile pale, kwa sababu napoenda kuogea ni mbali. Yaani ni tofauti pale kwa sababu mbuzi wake mbuzi wanafungwa.
Porini.
Sasa kachu kachu kachu. Nikasema huyu ni mbuzi. Mbuzi kwa peke yake amekula mbuzi. Kwa nini aje hapo? Nikatoka nikaenda. Hivyo maliza mpaka imefika muda wa saa 1 ile pale nimeamka. Yani nimemaliza ile issue. Akaniambia sasa wewe leo utalala kutwa nzima huna chochote kile cha kufanyiwa. Utaenda kulala. Utaenda kulala fanya chochote, pumzika. Ilikuwa ni siku ya Jumaa, ilikuwa Jumatatu kuamkia Jumanne.
Jumanne akasema hakuna chochote. Wakati na kutulia nikaenda kulala sasa usiku. Njozi za ajabu. Naota sina kimbizwa, naota sijui niko sehemu gani, naruka juu, naruka fanya kama napaa. Nikastuka we. Usiku ule nikaenda kwa muamsha. Sasa nikakumbuka jamaa ashako niambia nikawa nimelala usiniamshe. Kwa sababu Jumanne wao afanye kazi. Anafanya kazi kwa watu ambao anawapa wale wazee washakomaa, washazoea wale pale, kwa sababu unakuta kuna watu wengi sana. Yaani wengi mpaka viongozi wakubwa ndio pale. Wengi kweli. Sasa unakuta siku zingine anatoa dawa akamwambia utaoga utafanya hivyo anataka zako kulala. Sababu yule anatibu kwa maelekezo. Huwa anaoteza njozi ndio anaona. Baadaye tumeenda. Akafanyaje? Ni baadaye nimeenda kumwamsha. Akaa amekaa kimya, nikaamsha sasa, amekaa kimya, nikaamsha akaa kimya. Nikatoka nikaenda kulala tena. Nimeenda tu kulala tu. Njozi tena. Yaani ni eti na kuna mtu ananifuata alafu nakimbia, wa! Nakimbia juu, nakimbia kabisa, niko juu kabisa. Nikaanza kuwa kama nafurahia kile kitu, yani kile kitu kama nimekifeel, yani kwamba napokuwa napaa. Yani nikigusa kitu chochote kama napaa, nikigusa kitu chochote napaa. Kesho asubuhi ilivyokucha nikaenda kumwelekeza. Alipokuja kwa sababu akaniambia, nilikwambia mtu nikawa nimelala, sasa kumfaje mtu aniamshe? Unakuta ni mimi niko kwenye ibada yangu. Akaniambia nisamehe kiongozi, nilikuwa nimekosea. Akasema usirudie tena, ili jambo lisijirudie na uwe makini. Akasema asante, nimekuelewa. Nikatoka pale. Baada ya kuwa nimetoka pale nikarudi tena kambini tunapolala sisi watu wengi. Baadaye akaniita, njoo. Ana kipimo chake cha kengele anazungusha, anaongea maneno maneno pale, na nini, kama kuna kitu kibaya kinachomfuata fuata useme na nini kwa mwazi, kama hakuna kitu kinachomfuata kaa kimya, na kaa kimya. Hivyo hivyo tufuatia fuatia, nenda nenda, yaani akaongea vitu vingi sana. Mwisho akaniambia, unajua zile njozi nakupa dawa nyingine ya kwenda unakuwa unaoga unakunywa, unaoga unakunywa, unaoga unakunywa ndani ya masaa haya matatu, alafu baadaye ndakuchanja. Akaita katoto kadogo katika miongoni mwa watoto wake, sauti ndogo, akaita sasa watoto katika watoto wao, akaita mtoto mmoja katika watoto zake,
Naye ana watoto na ana familia yake.
akaita mtoto mmoja, njoo hapa wewe, nenda pale. Akaambia huyo akikuchanja na kumpe zawadi aende kama sehemu ya furaha. Sawa. Nikaenda kufungua begi langu nikachukua miteni nikampa, ndo 10,000.
Maana 10,000.
Kanichanja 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 kanichanja. Mtoto yule mimi nashangaa, ananiambia utakuwa unasema mambo yako unayotaka wewe. Dawa akaja nayo mwenyewe tena, akanipaka, amepaka nini, nimemaliza. Akanitoa hapa akanipeleka sasa kwenye msitu sasa. Unaona, akaanza kunielekeza sasa yule mtoto. Huu mti unatibu hichi, huu mti unatibu hichi, huu mti unatibu hichi. Huu mti kama kitokea jambo fulani unatibu hiki na hiki na hiki. Huu mti hapa nyoka, kama unaona nyoka yule ambaye anaruka sana anapiga, ukichukua hii fimbo huu mti ukaukata hivi, ukafanya hivi, ukaushikilia hivi, usitikisike, sawa. Maanake pale kivuli kinapotea kwa sababu ile nyoka huwa anagonga kupitia nini kivuli kile. Akanielekeza huo mti. Sasa miti mwenyewe huyo ananielekeza huku mwenyewe Dar es Salaam hakuna miti ambayo nishawahi kuiona. Ila miti kama ni kama ule ambao nilikuelekeza, ngambia wewe hii hapa huko hajaifai haje kupatikana. Basi kanielekeza kanizunguka zunguka pale, ikafika tena usiku akaniambia twenda polini kutafuta za kuni. Unajua si kila siku hakuna kulala, kila siku hakuna kulala. Baba sasa pale chakula kinachokuwepo pale kinapika kila siku kila siku chakula, kwa sababu watu wako wengi. Mnakula ugali zakapiga hata tonge moja babu. Tonge hili moja la ugali, tonge hili.
Watu jinsi watu walivyokuwa wengi.
Yaani watu ni wengi, tonge moja babu.
Yaani inaweza kupigwa ugali kama labda kilo ngapi?
Samaki yani kwa kila siku. Yani unaanza kupita kwa upande wa wanaume kwa sababu achana wanawake. Kwa sababu wanawake unakuta ni wengi na huko kwa wanaume utaona wengi. Tu unakuta kambini tuko kama watu kama 20, 19, 25, watu kila siku wanazidi kuongezeka, wanaopona wanaondoka, unaona. Sasa basi ikaenda ile swala. Tumeenda, akaniambia sasa sikiliza. Na kupeleka sasa inabidi uende na akanitengenezea jungu fulani hivi. Ile jungu akaniambia ile unaondoka nalo mpaka wapi? Mpaka kwenye mto Malagarasi. Tuwakuta pale Malagarasi wanajenga zile nguzo za nini za umeme huo wa nani treni ya umeme hii. Kwa sababu ndo wanajenga zile nguzo sasa ndo hapo.
Nikasema mbona maji hakuna? Tukampigia simu, akamwambia maji hakuna. Akamwambia maji yapo. Nyie ndio hamuyaoni, maji yapo. Kasema pakavu kabisa, mpaka mafundi wanatengeneza kabisa maji wao, mafundi wenyewe hawaoni, lakini maji yapo. Unaona maji yapo. Akaambia hapo, sasa sikiliza. Mwaga hiyo nani ulionao. Hicho nilichokutengenezea mwaga chini. Afu nyie mtasogea mbele, mtaenda kulala. Mtaenda kulala nyote. Mnaenda kulala. Sasa wewe akataja jina langu. Mwambie fulani ataenda Sam aende kule kule, yeye atangulie mbele, kitu angalizie kule maji yanafaje yanapoenda, yeye alale kwenye ule mto wa Malagarasi. Sasa